Naiangalia Cairo. Yaani mimi huwa nafikiria ukiniuliza swali kuhusu timu kucheza na timu fulani, kabla ya kuiangalia ubora wa hiyo timu ulionayo wewe unataka kuisemelezea, tazama opponent, yani yule mpinzani wake, alafu tazama anaenda kucheza naye wapi, tazama mazingira yao yakoje, yani nature ya hiyo timu wakiwa kwao inakuwaje. Kaskazini mwa Afrika kuna mambo mengi sana zaidi ya vitu ambavyo viko pale kwenye uwanja dakika 90. Nowadays kwa sababu tu tuna maendeleo, vitu vimekuwa viko wazi zaidi, lakini bado wanashindwa kujificha kuonesha kwamba wana vitu ambavyo haviko sawa. Nadhani umeona hata kwenye AFCON, eh?
Ndio.
Yani wao hawaoni haya yani.
Taulo zinahusiana nini ndugu yangu?
Yani wao hawaoni haya, yani wao wako wazi kwenye kuhakikisha jambo lao wanachotaka wao liende.
Liende.
So ubora wa Yanga ambao wanao hapa ndani kwa miaka 4 mfululizo na huu wa 5 ni mzuri mkubwa, na unaashiria kwamba wana kikosi ambacho au timu bora kwa ukanda wetu kwa sasa hapa. Lakini anaenda against nani? Against Afrika nzima. Yaani Al Ahly ni bora Afrika nzima na hizo kina Yanga wote wakiwemo. Sio kama naeleweka. Huyu ni bingwa wa kihistoria, bingwa wa muda wote Afrika kwenye ngazi ya klabu, ana mengi makubwa ameyafanya, matarajio makubwa, sponsors thamani yake ni kubwa, ana nyota mahiri wenye thamani. Yes, inawezekana imelegalega, sio vile ambavyo tunavyoitaraji. Yanga imeimprove. Unajua watu wengi huwa tunashindwa kuelewa. Sometimes utasema Al Ahly imeshuka, utajisahau kwamba timu pia saa hii zimepanda.
Ndio.
Pyramids ambayo tunaiongelea ya Fiston Kalala Mayele sio ile ya miaka 4 nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukasema mbona Pyramids anafunga Al Ahly? Sio kwamba Al Ahly kashuka, ila Pyramids imeboreshwa. Hapa naeleweka eh? Zamani ilikuwa ni ngumu sana kwenda huko kaskazini na kuweza kupata hata sare. Lakini Simba alienda kwenye AFL hapa 2-2, kule 1-1. Sijui kama naeleweka vizuri. So kwangu mimi Yanga anaenda kucheza na timu yenye ubora barani Afrika, lakini Yanga imeboresheka, imetoka pale ambapo ilikuwa awali, imesogea hatua nyingine. I wish them all the best kwa sababu klabu zetu hizi zikifanya vizuri zinaendelea, sio kama zinatengeneza, zinaendelea kutengeneza nafasi nzuri zaidi ya sisi kuendelea kushikilia ku maintain zile nafasi nne ambazo tulizonazo za ushiriki klabu bingwa barani nini Afrika. Na nini tija yake? Hizi klabu zinavyoendelea kushiriki ndio tunapata hata hizi interview hapa saa hii nyinyi mmekuja. Neli pamoja na nani? Na Matole. Umeelewa vizuri eh? Kusingekuwa na michuano ya kimataifa pengine leo msingekuja. Umeelewa vizuri eh? Kwa ili nyinyi pia mpate riski, muda wenu mmeupoteza, lakini mnatafuta nini? Content. Hii content mlaji wa Neli TV, Matole TV anaenda kuenjoy, si ndio? Anaenda kuenjoy, anakuwa na view pale. Akiview wewe unazipata zile namba, unapata riski, si ndio? Yes, unahabarisha, unatoa burudani kwa watu ambao wana enjoy, lakini vile vile nao unapata nini? Unapata kitu. Yes, ndio faida ya kuendelea hizi timu zetu kufanya vizuri zaidi. Zikiishia hatua ya makundi, hakutakuwa tena na klabu bingwa. Hatutaizungumza Pyramids, hatutamzungumza Mayele, zungumzia sijui Al Ahly. Umeelewa vizuri eh? Kwa sisi tuendelee kuziombea heri zisitolewe, ziende hatua zinazofuata, inakuwa faida kwetu sisi, tunaendelea kuendelea kufanya kazi na kuonekana kwamba tunalitumikia ili soka ambalo wenzetu pia kina Mzize wao wanalitumikia uwanjani. Yes, kwa kwangu mimi naamini Yanga anaenda kukutana na mchezo mgumu, mgumu sana katika mazingira hayo niliyokutajia, lakini Yanga imeboresheka. Kwa cha msingi ni kwenda na 4-3-3. 4-3-3 kwa nini? Mfumo huu unafanya timu yako inakuwa solid kwenye maeneo ya ulinzi, maeneo ya kati, maeneo ambayo Waarabu wanaweza kukuadhibu nayo ni wao kukuvuta uje katikati, ujae eneo la kati ili wakushtukize maeneo ya pembeni, wapige mipira mirefu, watafute dead balls na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kwa sasa hivi jinsi ambavyo timu zetu zimeimprove, huwezi kuwafunga kirahisi hivyo kwenye half space mule, huwezi kuwapiga mipira mirefu kwa sababu Yanga, Simba, Azam zimeimprove, zina wachezaji mahiri, wanajua hizo tricks. Kwa mimi kwangu mimi cha kwanza Kwa kutumia mali ambazo alizozipata au kina Okello, kina Depu,
Ukiangalia na uwezo pia wa Djigui Diarra,
ukubwa kina Pacome Zouzoua, Duke Abuya, mtu anayefanya shughuli zote mpaka kilimo, wanaye Damaro saa hii anataka kuprove na yeye kwamba ana kitu cha ziada kwenye Dar es Salaam Yanga Afrika, which I'm not sure. Ukicheza shirikisho unaweza ukacheza klabu bingwa, sijajua kwa Damaro, itabidi niangalie ni cross check hiyo, lakini ameongozana na timu ameenda. So tutajua hapo, au kama shirikisho ni shirikisho, klabu bingwa ni klabu bingwa, pia itakuwa ni heri. Kwa kwangu mimi 4-3-3 ni tija. Cha kwanza Yanga kwa waheshimu, cha pili Yanga kwa waheshimu, cha tatu Yanga kwa waheshimu. Yanga wakienda kuwaheshimu Al Ahly katika njia hizo tatu, Al Ahly watapata stress. Wakipata stress, Yanga aache channel zake tatu zikiwa wazi. Dube, Pacome, Okello wakae kule juu, lakini wasikae flat, wakakae triangle, yani huyu awe Dube, Okello na Pacome. Wakikaa hivi, ikipigwa long range pass moja, Waarabu wanapagawa. Counter attack Yanga ni hatari mno, tena kwa kumtumia Dube. Sijawezi kumsema Depu kwa sababu sijajua ni ubora wake kwenye counter attack, lakini Dube ameshaonesha hilo mara kadhaa kwenye mechi ya klabu bingwa juzi tu hapa kafunga counter attack ambayo ilipigwa pinpoint, ni kwa Zanzibar na Mudathir Yahya Abbas. Lakini vile vile nakumbuka mechi akiwa Azam dhidi ya Simba ilipigwa pia counter attack ilikuwa 1-1, Chama alipiga foul akiwa Simba. So kwangu mimi naamini ni heshima cha kwanza, cha pili heshima, cha tatu heshima. 4-3-3 washtukize. Sare ipo, sare ipo. Wakizubaa Al Ahly wakishindwa kujielewa, Yanga anaweza akapata matokeo ya alama tatu.
Lakini kwa nini Yanga aende kwa kumheshimu National Al Ahly? Kumbuka umetoka kusema kwamba sasa hivi timu zinaimarika na umetoka kumzungumzia, umemtolea mfano Pyramids, Young Africans naye imeboreka. Kwa nini sasa na pengine waende wote kwa kuheshimiana, kwa tahadhari, wote kwa pamoja, ama ni nani anatakiwa kushuka zaidi?
Wakati nyinyi mnaboresheka, wao walishaboresheka tangu mwaka 1983. Mimi nikiwa na miaka hii miwili. 1983 Al Ahly ndo alipitia mchakato huu. Hao level nyingine my dear. Yeah, watu wananunua mchezaji Ulaya kwenye ligi ya Ulaya. Umeelewa? Sio walioshindwa Ulaya, anamnunua mchezaji anacheza ligi ya Ulaya. Au hapo level ya mbali sana. Na wanaenda kucheza na klabu kubwa sana kihistoria, yani dunia inajua. Na kitu ambacho naamini Yanga anaenda kuonesha ulimwengu kwamba Tanzania na sasa hivi na sisi tumekuwa. Yanga akatuoneshe. It's possible.
Amfunge National Al Ahly.
Anaweza akajikaze. Yeah.
Tuzungumzie kuhusu uwepo wa Damaro, Duke Abuya, Mudathir kama sikosei, Mudathir Yahya, Mwalimu Pedro Gonçalves, kichwa kinamuumaje kuwatumia hao viumbe watatu?
Mimi kama ni kocha Pedro, naenda kuanza na Duke, Mudathir Yahya Abbas na Max Nzengeli katika mstari wa watu watatu hawa. Hawa wa chini, kwa sababu kuna wanne ambao ni of course anaweza kucheza Deza kawa yao kama ana fitness nzuri, kwa sababu ametoka kwenye majeraha ya muda mrefu. Kwa sababu ya ubunifu wake naweza nikamtumia, lakini kama Israel hana shida ya kiafya acheze Israel, acheze Shabalala kwa sababu ya calmness. Boka anapapara sana, ana haraka kwa sababu unatakiwa nidhamu sana. Acheze Shabalala, Israel, acheze Baka na Dickson. Umeelewa? Baka na Dickson. Alafu katika ule mstari watatu wale wakati hapa acheze Duke, acheze Mudathir Yahya Abbas na Max Nzengeli. Wale watatu wa juu acheze Dube, Okello na huku acheze Pacome. Kabisa. Yani hiyo 4-3-3 class kwangu mimi. Damaro asubiri. Kama Yanga watakuwa wamebahatisha kupata goli mfano, unaingiza Damaro kwa sababu kwenda kusolid timu iwe ngumu zaidi. Yes.
Kabla hatujahamia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, tumzungumzie Aziz Ki pia. Ametoka Young Africans, amefanya makubwa zaidi, amekwenda Wydad Casablanca. Hivi sasa tunaambiwa hayupo Wydad Casablanca, ameenda Al Ittihad ya Libya. Unapata shaka na uwezo wa Stephane Aziz Ki pengine?
La asha na hainipati dhambi hiyo.
Kwa nini hajachukua muda mrefu?
La asha na hainipati dhambi hiyo. Ni mchezaji ambaye sio wa kukubali kuto kutumiwa. Aziz Ki ni key player.
Aziz Ki ni MVP pia Ivory Coast maisha yake. Aziz Ki amekuwa MVP Tanzania. Aziz Ki top scorer, Aziz Ki best midfielder, Aziz Ki star. Umeelewa eh? Aziz Ki hawezi kwenda sehemu akawa yani yeye ni mtu wa kuangalia watu wanacheza. Kwa nadhani management yake imetazama kwa sababu Aziz Ki unamfrustrate usipomchezesha. Nadhani anahitaji kucheza. Fedha ipo, sawa eh? Alafu cha pili ni kucheza. Anahitaji muda wa kucheza. Ndio maana akatafuta timu ambayo itamtumia. Wydad amekosa muda wa uhakika wa kucheza. Aziz Ki anapenda kucheza. Sio kama unanielewa point yangu, lakini kuna wachezaji hawako tayari kuwa bench kama Dube. Yaani Dube kumweka bench unamtesa. Kwa anahitaji muda wa kucheza.
Anaharibika kisaikolojia.
Yes, wapo hao wachezaji yani hawako tayari kuwa bench. Hivi Faisal unaweza kumtumia bench? Faisal atakuelewa, hawezi. Yani yeye ni star. Aziz Ki alikuwa star Seki Mimosas. Aziz Ki ashakuwa man of the match kwenye klabu bingwa zaidi ya mechi 4. Zile mechi zote mbili za Simba zile na ASEC zote alikuwa man of the match. Aziz Ki mechi ya Club Africain anaivusha Yanga alikuwa man of the match. Aziz Ki hata ile ambayo Mamelodi wamewadhurumu Yanga ile alikuwa man of the match. Kwa Aziz Ki yani man of the match muda hawezi yani kwenda kukaa yani kuangalia watu wacheze, sio mchezaji wa hivyo.
Wananchi mpaka sasa hivi huwezi kuambia kitu dhidi ya Stephane Aziz Ki.
Wamkumbuki. Wanakumbuka kwa mazuri aliyofanya, heshima aliyoiweka, lakini hapana, we Yanga una miss nani?
Hawamisi, pengine hawatamani kurudi.
Watu walimsahau ya Ukuasi hapa juzi tu, Mzize wewe unamgongelea. Mchezaji analipa mshahara mkubwa Yanga kuliko mchezaji yoyote. Nani anamkumbuka Mzize? Ile timu imejaa. Yaani hapa sasa hivi mpata tabu, hapo itakuwaje? Damaro, Mudathiri na yule Duke itakuwaje? Wewe mwenyewe unapata tabu. Nipangie wewe. Balla Conte yuko nje.
Nilikuwa naongelea kuhusu upande wa mwalimu
Mwalimu yule wa Simba.
Pedro, atawatumiaje wale viungo?
Yaani anapata tabu hata yeye. Yaani Yanga imeshiba. Mimi sasa hivi nimekupangia hapo aanze Dube. Lakini kuna mtu uko anafikiria aanze nani? Depo. Si kama unanielewa vizuri. Hapo ulitaka Max umemtaja. Unaulizia tu Damaro, Mudathiri. Mimi nimekwambia aanze Max. Kwa sababu naamini Max anasaidia eneo la kukaba, anaweza kuitoa timu kuanzisha mashambulizi, ana mapafu, anasaidia, Max aanze yeye, Duke na Mudathiri katika eneo la kati. Juu yao awe Pacome, Dube na Okelo. Yes.
Tukiachana na hilo sasa, tugeukie kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Tumetoka kuongelea Young Africans, wao kwenye kapu lao wana pointi 4. Simba Sport wanaburuza mkia, wana 0.
Nyau.
Ni alama au nini?
Wananyau.
Wanasema 0 ni nini?
Sifuri ni nini ya kwangu si kigezo cha kui underrate Simba na heshimu. Hata hiyo miaka ambayo tunaiongelea Simba ilikuwa bora. Si kwamba ilikuwa inaanzaga vizuri. Simba hiyo tunayoisifia miaka yote hiyo ya Patrick Aussems hiyo ilianza kwa kula chuma 10. Ilikula chuma 5 na AS Vita, ilikula chuma 5 na Al Ahly. Umeelewa? Ndio ikaanzia hapo. Yaani ishapigwa chuma 10 bila.
Simba hii.
Yaani kwenye group stage Simba kashakula 10-0. Aishi Salum Manula. Sawa.
Langoni.
Kule kuna Shomari Kapombe Baba Esther.
Nazia.
Nje kuna Zana Kulibali lakini namba 2 hiyo. Huku Zimbwe Shabalala. Hapa James Rasto Nyoni, hapa kuna CG Pasco Wawa, James Kotei, Jonas Gerard Mkude. Humo ndani humo Chama sijui John Bocco, Meddie Kagere, watu washakula 10. Mechi ya kwanza 5, mechi ya pili bado.
Miquissone alikuwepo?
Miquissone amekuja msimu wa tatu baadaye 2018, 19, 20, 19, 20 pale ya. Kwa hiyo mimi naongelea kina Chama walitangulia. Wamekula 10. Wakaja kumfunga JS Saoura hapa 2. Wakapata ushindi na wakabiduka na JS Saoura wakafa 3. Kwa akawa katika mechi 4 kashapigwa mechi 3 bao 13. Mnyama. Umeelewa vizuri eh? Akaja akampiga Al Ahly hapa 1-0, akampiga na AS Vita 2-1, akaenda yeye. Kwa kuanza kwa kusuasua kwangu mimi sio issue. Issue ni kwamba anaweza kubidua sawa, ana James Kotei, Ana Meddie Kagere au ndo yule mwalimu mechi tu na Mtibwa unakosa goli hapa? Una Meddie Kagere? Una John Raphael Bocco? Una Jonas Gerard Mkude? Una Zimbwe yule? Una Aishi Salum Manula, Manula namna hii kama nyani unaye? Una Serge Pascal Wawa, una Erasto Nyoni, Bo Jagla, Erasto Nyoni namna hii unaye? Una Haruna Niyonzima Fabregas, una Clatous Chota Chama yule, huyu yule. Shida ndo hiyo.
Kumbe sasa hivi wapo wawili.
Ah, Chama sio yule bana. We. Clatous. Sasa kutuka.
Kwa nini umemrudisha sasa?
We. Sasa si una option. Kwa nini ulimwacha? Kama ulikuwa unaona hajapungua, kwa nini ulimwacha? Simba anaweza kumwacha Chama? Walimwacha kwa sababu alikuwa amedrop, sio yule ambaye alikuwa mwanzo. Energy inapungua, si umri. Unajua umri sio vitu vya kudanganya, sio kutangaza pale. Hata mimi akili zangu za 2018, 2020 huko sio hizi, naenda nitachoka. Umeelewa vizuri madam eh?
Au usichoke.
Yeah. Utaki nichoke ili muendelee kupata viewers. Haya bwana, so kwangu mimi naamini inawezekana kwenye mpira, lakini shida ni kwamba wakajikaze kwa sababu hawana iko kikosi kile cha mwanzo, lakini wanaweza kwenda kuwa na nidhamu, wahakikishe cha kwanza, yani wamekosa, wamekosa, wamekosa.
Simba hao.
Yes, sare. Wasikubali kupoteza mchezo huu. Kwangu inanilia vigumu kwa sababu wanabakisha michezo miwili nyumbani. Kumbuka Petro de Luanda kashinda hapa.
Goli moja.
Yes. Kwa hiyo tayari inanitisha kwa sababu Petro hawezi kumwachia Simba kule.
Kule kwao.
Yeah.
Kuna Stade Malien pia walimpiga goli 2-1. Anakuja Benjamin Mkapa.
Akipata sare.
Si ndo hapo?
Umeelewa vizuri eh? Yaani so far Simba ndo unga, alafu unga wa ngano ndo Esperance de Tunis. Kwa hapo wamekutana ngano na sembe. Matole anaitaka iko kipande. Sina maana mbaya. Petro de Luanda ana alama 4. Stade Malien ana alama 4.
Ndio.
Esperance de Tunis ana alama 2. Simba hana alama 0.
0.
Kwa hapa kuna sembe, ngano, alafu unakutana na mchele, mchele. Kwa cha kwanza Simba asikubali kumpa alama 3 Esperance de Tunis. Ili mechi inayofuata yeye na Stadium watakuwa Stade Malien wanakuja, apate alama 3. Zitakuwa ndakubidi Arabin aenda Arab, anakuja na Esperance hapa.
Esperance watageuka naye. Ndio.
Kwa akipata sare itakuwa ni rahisi yeye kuja kumkomalia hapa Esperance de Tunis.
Ndio nyumbani.
Zitakuwa hizo 4, Esperance atabakia na 3.
4.
Kule wale wanabiduana wenyewe.
Ndio.
Kwa wale kuna mmoja atamshindilia mwenzie vizuri. Anamsubiri huku Stade Malien anamfunga.
Anaenda kule analazimisha sare.
Anakomaa sare, yes. Kwa cha msingi asipoteze, akatafute walau moja ili ampunguze kwanza Esperance de Tunis katika hichi kinyang'anyiro.
Hichi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinakupa matumaini yoyote pengine?
Mtihani unaanzia hapo.
Na kitu kimoja umenikumbusha kuhusu Clatous Chama.
Mtihani unaanzia hapo.
Umenikumbusha kuhusu Chota Chama. Amecheza shirikisho na Singida Black Stars na amesafiri na kikosi na ndio anamtegemea.
Anacheza nadhani anacheza. Sijajua sheria ikoje kwamba shirikisho na klabu bingwa zinaingiliana. Lugano, ukicheza shirikisho na klabu bingwa zinaingiliana? Kwa anacheza. Chama anacheza kwa hiyo. Damaro anacheza kwa hiyo. Okay, basi hicho tu. So nadhani umepata majibu. Chama atatumika kwamba Chama akirudi ndio.
Kwa hiyo matumaini yapo. Si kuna mambo fulani hivi wanapewa na Msimbazi.
Chama semekula 5 na Yanga mwaka juzi akiwepo hapa. Sio yule. Nyefu nye vipi?
Yani Clatous Chota Chama anaenda kumrahisishia kazi Jonathan Sowah, yeye kazi yake ni kufunga pale mbele. Hujagundua hicho kitu?
Chama alikuwa anacheza yeye, Kagere, Mugalu, Boko, Bwalya, Miquissone, Haruna Niyonzima, Fabregas. Sasa Chama sasa hivi anacheza na nani mwalimu?
Kuna Jonathan Sowah lakini
So amefanya nini? Ana nyekundu ngapi? Lini umeona Meddie Kagere ana nyekundu? Au Boko?
Unajua hivi vitu kwenye mpira lazima tuvipe heshima yake. Chama huyu ana energy ile, alafu aenda kukutana na watu wakina nani? Mimi natamani Simba ipate ushindi, umeelewa? Lakini anaiko kikosi cha kushinda? Sio kama naeleweka vizuri. Sina mashaka na Chama, sina mashaka na Simba, nina mashaka na kikosi alichonacho Simba. Yaani Simba kubwa kuliko timu alionayo. Brand ya Simba ni kubwa, ndio maana ipo top 5 ya klabu bora barani nini Afrika. Lakini nyota ulionao Simba ni wakubwa kufaa kuwa top 5? Ni hawa? Ile Simba ya mwaka jana iliyocheza fainali kombe la shirikisho, wa pili kwenye ligi, iliyotoa top scorer, iliyotoa kipa bora wa ligi, haipo. Fadlu hayupo, Kamara hayupo, Abdurazak Hamza hayupo, Che Malone Fondoh hayupo, Shabalala hayupo, Ngoma hayupo, Elia Mpanzu sio huyu, Janchazi Ahoua sio huyu, Ateba hayupo, Steven Desse Mukwala hayupo, Kagoma ame drop. Inanitia mashaka. Kibu Dennis aliyokuwa anaibeba Simba anaipa kila siku ushindi hapa, sio huyu. Ana magoli mangapi klabu bingwa Kibu Dennis msimu huu? Kwa hiyo nadhani unanielewa point yangu namaanisha nini. Namba brandi kubwa, nyota wa kawaida. Naishia hapa.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana.